Nimefurahi leo Chadema wale G55 wametoa kauli, wameongea na waandishi wa habari, wamesema wamechoka kukaa Chadema kwa sababu Chadema hawatoshiriki uchaguzi. Maana yake Chadema hatokuwa na diwani, hatokuwa na mbunge, hatokuwa na kura za rais. Kwa hiyo wao wametangaza kuondoka Chadema, na mimi nawaambia, pamoja na kuondoka Chadema, hamjaeleza chama mnachoenda. Sisi CCM tunawakaribisha, milango iko wazi, jiungeni na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vyama 18 vimeamua kushiriki uchaguzi kasoro chama kimoja. Kwa hiyo katika vyama 18 najua anaweza kuwa anaangalia vyama mbalimbali, lakini mimi kama msemaji wa chama nawakaribisha waje Chama cha Mapinduzi, tujiunge, twende kwenye uchaguzi, tushinde kwa kishindo.
Tuna hifadhi ya Wami Mbiki. Hifadhi hii ina mgogoro wa muda mrefu na vijiji vitano, kijiji cha Kanga, Kaole, Kunke, Mlumbilo na Kidudwe. Nimeomba, nimepiga kelele bungeni, Daktari Samia Suluhu Hassan akatuma timu ya mawaziri 8 wakaenda kule kuhakiki wataalamu, wakakubaliana, na tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali kutoa hekta 7,500 ili kumaliza huu mgogoro wa Wami Mbiki, mgogoro wa miaka mingi. Kazi iliyobakia ni kazi ya upimaji. Nimepiga kelele bungeni, nimeomba sana. Nikuombe sana ndugu yangu, kaka yangu Amos Makalla, hili jambo kazi iliyobakia ni serikali kuu kushusha hela. Niliuliza swali bungeni, wakaniambia hela zipo, tutatuma wataalamu kwenda kupima hizo hekta 7,500 ili kila kijiji wapewe eneo lao kuondoa huu mgogoro.
Tunao mitandao mingi sana sasa hivi ambayo inatuwezesha kuwasiliana kwa muda mfupi, kwa kundi kubwa la watu na kwa gharama nafuu. Ujio wa mitandao hii umeleta mapinduzi makubwa sana katika teknolojia ya mawasiliano. Lakini shida iko katika eneo moja, namna tunavyoitumia hii mitandao. Tumekuwa tukiitumia kwa kukashifiana, kuzushiana, kupakana matope na kila aina ya mambo yasiyofaa kwa binadamu aliyestaarabika. Na bahati mbaya sana, hasa kwenye WhatsApp ndio kwenye shida kubwa. Bahati mbaya sana sisi tumo humo, viongozi wamo, wanachama wamo, tunayafanya haya mambo. Badala ya kuongelea mambo ya kukijenga chama, mambo ya kuleta ustawi wa taifa, kuhubiri amani, kuhubiri mshikamano, tumekuwa tukiitumia isivyotakiwa.